Chochote hatuwezi kufika mwisho. Hadhara hii tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Abbas Mtemvu. Yeye ni mwanatandika, kitovu chake, makazi yake, siasa zake amefanya kata ya Tandika. Ananiambia marehemu anamfahamu katika umri mdogo, hata kabla hajabahatika kupata mtoto. Basi nikamwambia una nafasi kubwa ya kusema kwenye hadhara hii. Akaniambia siwezi kumaliza dakika 10 kuzungumza. Kama haitoshi azungumze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, Bizena Yusuf Mgaya, naye tunaye kwenye hadhara hii. Nilimuomba sana mama useme, kwa sababu marehemu kwa sasa ametangulia mbele ya haki, lakini naye ni mwanamke kama wewe. Akaniambia hata dakika 2 kusema siwezi kumaliza. Nikawa najiuliza maswali mengi, nani atasema kwenye hadhara hii? Kama hawa wanaishi Tandika, huyu ni mtoto wao, wanashindwa kusema. Manake kuna kitu alichokiacha sisi tuliobakia kinatufundisha. Na kinatufundisha kwa jinsi tulivyo na kwa thamani aliyokuwa anaishi yeye kiongozi wa tawi, tena kwenye jumuiya. Huyu ni kiumbe mwema sana kwetu. Kuna kitu cha kujifundisha kwake. Nimemsikiliza sana kiongozi hapa wa kiimani na kiroho, anasema uhai wa binadamu ni fumbo, hatujui kesho. Lakini pia kama sisi binadamu hatujui kesho yetu, marehemu tumuombee sana. Hakujua kifo chake kitakuwaje. Laiti kama angejua asingeinua mguu wake. Nisongee sana. Haya. Kwa namna moja au nyingine naomba tumuombee. Ametangulia mbele ya haki, mwendo ameumaliza. Tumuombee kwa kila heri na tumsamee kwa yoyote aliyekwazika akiwa katika uhai wake. Kesho yetu na sisi hatuijui, yeye ametangulia. Kila la heri dada yetu, katuwekee makazi mema, na sisi tutakuja huko kwa sababu ni lazima twende alikokwenda yeye. Asanteni sana kwa kunipa hii nafasi.
Asante. Kwa sasa naomba nimkaribishe msemaji.
Kuwakaribisha.